Serikali inakusudia kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa haki nchini, na watoa huduma wa msaada wa kisheria ni wadau muhimu sana katika swala hili. Aidha, katika kuimarisha utekelezaji wa sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 na kanuni zake za 2018, wizara pamoja na mambo mengine inaendelea kuboresha mazingira, upatikanaji haki na huduma ya msaada wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, serikali kuondoa ada ya usajili wa wasaidizi wa msaada wa kisheria. Kwa sasa wale wote ambao wanajihusisha na swala la utoaji wa msaada wa kisheria wamefutiwa ile ada iliyokuwa inatozwa kama ada ya usajili kwenye zile taasisi zao. Imeweka mfumo wa usajili wa watoa huduma ya msaada wa kisheria katika ngazi ya mkoa na wilaya. Imeanzisha kamati ya uratibu msaada wa kisheria kwa mikoa 25 hapa nchini. Imeunganisha watoa huduma wa msaada wa kisheria na taasisi za serikali na mahakama kwa ajili ya shughuli ya msaada wa kisheria kwa kuanzisha madawati ya huduma ya msaada wa kisheria kwenye vituo jumuishi 6 vya utoaji haki katika mikoa ya Dar es Salaam ambapo ni Kinondoni na Temeke, Arusha, Mwanza, Morogoro na Dodoma. Labda nipende tu kusema kwamba katika hili eneo la vituo jumuishi, serikali tunao mpango wa kujenga vituo zaidi katika mikoa na hata hapa Songea nadhani katika zile programu mpango huo upo. Yaani mtu akienda kwenye kituo jumuishi anaanzia mahakama ya mwanzo, hakuridhika, anapanda mahakama ya wilaya na hivyo hivyo mpaka mahakama kuu kwenye jengo moja. Kwa hiyo tumeona inarahisisha sana watu wasitembee mwendo mrefu tena, akaanzie Mpitimbi akamalizie na Mtumbo. Yeah, kwa hiyo tumerahisisha hilo ili kuwezesha. Lakini kwa sasa mahakama ilishatoa maelekezo vile vile, kuanzia ngazi ya palipo na mahakama msaada wa kisheria unaruhusiwa. Tunajaribu kila sehemu ambayo tunajenga majengo mapya kwa sasa, tunajaribu sana kuwa na chumba cha msaada wa kisheria ili muwepo pale kwa ajili ya kuwahudumia wananchi ambao wanahitaji msaada wenu, kwa sababu katika hali ya kawaida nyie ndio mawakili wa msingi kwa mtu ambaye anahitaji msaada na hana uwezo wa kujilipia. Sambamba na hilo, serikali inaandaa mpango wa kuwa na vituo jumuishi vya sekta ya sheria kama nilivyosema, ambapo ndani ya vituo hivyo kutakuwa na ofisi za wasaidizi wa kisheria. Aidha, wadau wote wakiwemo wasaidizi wa kisheria wameshirikishwa katika uandaji wa andiko la hivi karibuni. Vile vile katika mwaka wa fedha 22/23 wizara imetenga bajeti ya serikali kwa ajili ya shughuli za msaada wa kisheria ikiwemo kazi za bodi ya ushauri ya msaada wa kisheria. Na hili, makamu mwenyekiti, ni kile ulichokizungumza. Tunajiandaa kwa sasa hivi, maofisa wako kwenye tathmini ya miaka 5 toka sheria hii ianzishwe ili kuona maboresho yafanyikeje. Lakini kwa kiasi kidogo cha fedha ambacho wizara imetenga, tutaangalia uendeshaji wa hizi kamati kama zilivyozungumzwa kwenye mpango, ili kuona namna ambavyo hata kama hamtaweza kuwa na mikutano minne, basi angalau kwa mwaka mkutane hata mara tatu, ili kukumbushana mambo kadhaa. Kwa sababu tunapokutana tunakuwa kama tuko darasani. Mkumbuke kwamba mliojitoa ni hiari yenu kutoa hii huduma. Lazima serikali iunge mkono juhudi za hiari hiyo, kwa sababu ni muhimu sana kuwa na ushirikiano na serikali. Maana ya kukubali chombo hiki ni kwa sababu haifiki kila mahali kwa uchache wake. Kwa hiyo mkiwepo nyie, mnakuwa ni mawakili wa serikali kwa upande wetu. Kwa hiyo lazima tuwajibike, na ndio maana tumeanza kulainisha mapito yenu ili yasiwe magumu kiasi ambacho mtu anafikiri kwa sababu tafsiri ya kwanza ilikuwa ni kama vile taasisi zinapoanzishwa za msaada wa kisheria zinaonekana kana kwamba labda zinafata fedha mahali fulani, lakini ukweli uchunguzi uliofanywa hampati fedha, na kwa sasa mnajiendesha kivolontia. Sasa mtu anapojiendesha kivolontia unamwekea na gharama ya uendeshaji, shughuli inakuwa pevu sana, na ndio maana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana aliamua kuondoa tozo zile ambazo mlikuwa mnatozwa wakati wa kujisajili. Ni wasihi wajumbe wote wa kamati hii kuzingatia na kutekeleza majukumu yenu kwa weledi na uadilifu kama ilivyoainishwa kwenye mwongozo wa uundaji wa kamati hizi za mikoa. Kwa kuwa ninyi ndio waratibu wa huduma ya msaada wa kisheria kwa mkoa huu, Msisite kuchukua hatua za kinidhamu kupitia mamlaka husika kwa mashirika au wasaidizi wa kisheria watakaokiuka taratibu za kanuni za msaada wa kisheria kama ilivyo ada, kwa sababu katika mazingira ya kawaida akitokea mtoa huduma ya msaada wa kisheria akajiingiza kwenye mfumo wa kashfa labda ya rushwa, anakuwa ameharibu kabisa sura ya mkoa. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba katika mazingira ya kawaida tujitahidi sana kusimama kwenye nafsi zaidi kuliko kusimama kwenye ubinadamu wetu. Natoa wito kwenu kuhakikisha kuwa wasaidizi wa kisheria wanasajiliwa ili serikali na wadau wengine wawafahamu. Usajili tuliouweka hapa ni kurahisisha kufahamika, na nadhani Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukiwasajili kule wizarani, nakala ya taarifa zetu ziende kwa mkurugenzi wa halmashauri na yeye apate nafasi. Mheshimiwa Mkurugenzi, mwe mnazungumza na hawa kwa sababu wanatakiwa tu kutiwa moyo. Jambo hili si tofauti na utendaji wa kawaida wa serikali. Mtoa msaada wa kisheria ni sawa na mtoa madaftari kule shuleni, ni sawa na yule anayechangia maji yamfikie mwanamama. Sura yake tu ni ile tafsiri. Kwa hiyo si chombo ambacho hakimsaidii mkurugenzi wa halmashauri, si chombo ambacho hakisaidii taasisi za dini, si chombo ambacho hakisaidii serikali kuu. Popote hawa walipo ni msaada wa kupunguza kesi zinazokwenda kwenye utawala, kwa sababu wengi wangekuwa wanaishia kwa mkurugenzi, lakini wengi wanaishia kijijini huko, wamekutana na ofisa, wanazungumza, anaelewa kila ambacho angeweza kwenda mbele, anaamua sasa kwamba sasa ameridhishwa na majibu ya mtoa msaada. Na mtoa msaada wa kisheria ni yule anayemwelewesha mwenzake kuhusu jambo ambalo linamtatiza. Nidhamu ni muhimu katika utendaji wa kazi. Ni muhimu sana tukazingatia maadili ya utendaji wa kazi. Wizara inatambua michango yenu, mchango wenu mkubwa unaofanywa na watu wa msaada wa kisheria, na itaendelea kuimarisha mashirikiano na wadau wote na kuboresha mazingira ya watoa huduma ya msaada wa kisheria. Hivyo nasi kama wadau tunapaswa kutekeleza wajibu wetu. Kitu kikubwa kwanza, nje tu ya kuwa na nidhamu, mpendane. Watu wa msaada wa kisheria lazima muwe kidole kimoja, muwe na muda, hata mkiwa wawili mtengeneze darasa la kusaidiana kutambua vitu ambavyo vinawatatiza. Sisi wote tunakanyaga juu ya katiba hiyo. Katiba yetu ndio inayotuongoza vitu vyote mnavyoviona hapa. Kwa hiyo mkiwa wawili msibishane, maana nyie mnaweza mkawa chanzo cha mabadiliko ya marekebisho ya mfumo gani tuutumie katika maboresho ya kutoa huduma za msaada wa kisheria.
Malengo makubwa tulio nayo kama wizara ni kusimamia na kuratibu watoa huduma za msaada wa kisheria nchini. Na pia tunashukuru sana kwani kamati hizi pamoja na wajumbe wake zimeweza kufunguliwa katika mikoa yote 26 nchi nzima. Tunazo hizi kamati. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma za msaada wa kisheria bure, na sio tu bure zikiwa mradi bure, bure zikiwa na viwango vya juu. Yaani inamaanisha kwamba wale ambao wamepokea jukumu hili watajitoa kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao hawana uwezo wa kuweza kupatiwa huduma hizi ziweze kuwafikia, ili wafurahie na kuweza kushiriki katika huduma na kushiriki katika ujenzi wa maendeleo ya nchi yetu. Katika changamoto wanazokutana nazo kuhusiana hususan katika masuala ya haki, wanapaswa kusaidiwa ili wasipoteze muda mwingi ambao ni rasilimali muhimu, na warudi na kuendelea na majukumu yao kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu.